Wasanii ni watu wakora, wasanii ni wale watu wa labda kunywa pombe, walevi.
Si kweli. Usanii huwa ni kazi kama kazi zingine.
Wakati tunafanya video tutakuwa tunarejea hapa Diani pia. Natumai kwamba tutapata fursa pia kupiga story zaidi. Hello guys, hapa hivi tuko Diani ambapo kama kawaida yetu Kenado Media, tuko hapa kukuletea content, tuko hapa kukuletea wasanii buka, wasanii ambao wanafanya vizuri. Na hapa katika tembea tembea zetu tumepatana na msanii ambaye sasa ndiyo kusema eneo hili la Diani Beach. Wasemaje bro?
Poa sana. Niambie, fresh. Yeah.
Wafahamika kama nani kumbe?
Mi najiita PDSELA.
PDSELA.
Yeah.
PDSELA, we ni mzaliwa wa haya maeneo ama labda tu pia umekuja matembezi? Unajua pale tulikupata na chapa show na watu walikuwa wanafurahia sana, so tukasema tukufanyie interview. So labda mafans tu wa Kenado Media wangependa kujua we ni mkazi wa hapa ama pia umekuja kutembea?
Pia mi nimekuja kutembea tu.
Makazi yako ni ya wapi labda?
Mi naishi Mombasa.
Waishi Mombasa?
Yeah.
We ni msanii wa Mombasa?
Yeah, mi ni msanii wa Mombasa.
Na kuna baadhi ya nyimbo zako nimepata kusikia pale ukifanya show. Labda tu kiufupi, ulianza mziki ukiwa na umri ukiwa na miaka mingapi?
Mi nimeanza mziki nikiwa na kama 25.
25.
Yeah.
Na ulianzia wapi hapa Mombasani?
Nimeanzia Mombasa tu. Nikiwa shule ndo nimeanza kuandika ngoma mpaka na record.
Nimesikia ukiambia mashabiki kwamba hivi majuzi ulikuwa Tanzania, labda tu tuambie ni kipi ambacho kilikuwa kimekupeleka Tanzania?
Tanzania nilikuwa nimeenda kupiga kolabo. Sasa hiyo kolabo inakuja soon.
Umefanya collab na msanii mgani?
Msanii anajiita Dogo Ali.
Dogo Ali.
Yeah.
Pongezi sana. Na umesema unakuja, mashabiki wasubirie hilo goma. Mshafanya video, mshafanya audio, kila kitu
Hiyo ni audio, video ndo nilikuwa na plan kwenda kama mwezi ujao kwenda kushoot.
kushoot. Kwa hivyo sio kwamba mafans wangoje hivi karibuni, itabidi wawe wavumilivu kiasi.
Vumilie kiasi.
Hiyo ni mzuri. Na labda wewe kama msanii, kando na kufanya usanii, manake wewe bado ni kijana mdogo, ni nini pia unashughulika nacho labda kuleta pale kitu kwenye meza?
Oh, mimi huwa nashughulika na classboat, wanapeleka wageni kwa island, wanaenda kujienjoy yani.
Kujienjoy, alafu sasa wanakupatia kitu kidogo.
Kitu lazima upate hapo, si unajua tena.
Kwa hivyo hiyo ni hasla yako.
Yeah, hiyo ndo hustle yangu.
Na hiyo hustle yako kwa inalipa vizuri ama kwa mfano kama kwa wiki moja unaweza tengeneza pesa ngapi?
Hiyo ni kubangaiza tu.
Kubangaiza, sio kwamba inakukimu kabisa kabisa. So kando na kuwa msanii ni hiyo ya kupeleka wageni kwenye island.
Yeah. Ndio hiyo kupeleka wageni kwa island.
Na mashow upati?
Show nampata sana Tanzania huku kote wanaenda na piga show, lakini najituma, si unajua tena.
Na kuna vijana wengi sana wanafanya mziki, wanajituma, na labda huenda saa ingine wanasikia ni kama wanakufa moyo. Unapata kijana ametegemea usanii, hana kazi nyingine, usanii bado haumlipi, hana pesa ya kwenda studio. Changamoto kama hizo labda wewe unazipitia?
Hizo napitia, hizo lazima upitie ndo uinuke, manake mtu unaanzia chini ndo unapanda juu.
Na huwa unafanyaje wakati unapitia changamoto kama hizo? Huwa ni nini huwa kina kusukuma unaendelea kuwa na msukumo wa kuendelea kufanya usanii licha ya changamoto nyingi?
Hapo ni uwe na imani alafu uwe na bidii pia.
Imani na bidii. Kweli kweli. Na mara mingi utapata kwamba si wa Kenya tu bali wana Afrika Mashariki huwa wanakuwa na ile attitude kwamba wasanii ni watu wakora, wasanii ni wale watu wa labda kunywa pombe, walevi. Ungependa kuambia nini kitu kama watu?
Hiyo naweza sema si kweli. Usanii huwa ni kazi kama kazi zingine.
Usanii ni kazi kama kazi nyingine. Labda neno la mwisho kwa mashabiki tunapomalizia malizia.
Waingie YouTube, wazidi kuni search PDSELA, Silaha Pesa, FB, kote, yani mtandao wangu wote ni PDSELA.
So washabiki, PDSELA pale YouTube, Facebook, na pia waambie wasisahau pia kusubscribe pale kwenye Kenado Media.
Yeah, hiyo lazima wabonyeze kidole.
Asante sana bro. Tumeshukuru sana kufanya nao interview. Tunakutakia heri njema. Wakati tunafanya video tutakuwa tunarejea hapa Diani pia. Natumai kwamba tutapata fursa pia kupiga story zaidi. Asante sana.